Ni huzuni na ni huzuni tena katika maisha yetu na kwa familia ambayo imepatwa na jambo hili, ila ningeweza kuambia tu ya kwamba ni wakati sasa wa kuweza kumwomba Mungu awape nguvu, maana
Namba 110. 110. Mungu wa wema, mlango wa Yesu
sana, lakini ningependa kusema kwa familia husika ya kwamba siku itafika ambayo tutaweza kuonana na watoto hao wapendwa wetu waliokufa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 aya yake ni ya 12. Wazazi wao na uaminifu ambao wako nao. Kwa hivyo msiwe na huzuni, ndugu yangu Mutisya na mama yetu, bali naamini ya kwamba iko siku utaweza kupata furaha tena utakapomuona mpendo wako ambaye ulikuwa tayari umeanza kumpenda na kumbeba katika mikononi mwako. Iko siku ambayo tutaweza kuwa naye na mtaishi nao milele na milele, siku ambayo Mungu ataweza kurudi. Na hiyo ndio safari yetu, na hakuna vile tunaweza kufanya, hakuna otherwise. Hakuna mwanadamu anaweza kuepuka kifo kwa sasa. Kwa sasa lazima tukubali matokeo. Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nafikiri hatutachukua muda mwingi, bali tutaweza kupata wimbo moja, alafu tujue ni nini la kupata, maana jambo ambalo liko mbele yetu ni kitu ambayo iliweza kuhappen kwa wazazi wetu wa kwanza, na wao ndio walisababisha tupitie hali kama hii ambayo tunaipitia mpaka wa leo. Kwa hivyo hii ndio hali yetu ambayo tunaishi nayo hapa duniani, na naomba tu kwa familia husika ambayo imepatwa na changamoto kama hii, wasikuwe na mawazo mengi ama wasifikirie ya kwamba wao ndio wa kwanza ama kwa nini jambo hili liweze kuwatendekea, bali wajipe moyo na waendelee na safari. Tunajifundisha situation kama hii pia kwa Ayubu, aliweza kupitia hali kama hii. Yeye aliweza kupotesha ama kupoteza watoto wake wote, lakini hakuacha kumuhimidi Mungu wala hakuwaza vibaya moyoni mwake, bali kuna jambo moja alisema tu ya kwamba wewe Mungu ulinipa na tena umechukua. Jambo hilo ningependa liweze kuwa pia katika mawazo ya wahusika ili waweze kufarijiwa mioyo yao. Sasa ningeomba, sijui kama amepata wimbo ili tuweze kuimba, alafu baadaye tuone situation vile itakavyokuwa na kile kitu ambacho kitakachofuata.
Mimi ningependa tuimbe wimbo. Asante. Mpaka lini Bwana? Tuimbe. Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Umetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja utukufu? Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache wa tayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio, Watakatifu, Bwana yu karibu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja utukufu.
Amina. Basi tutaomba alafu tufanye shughuli yetu ya mwisho. Tuamini na tuombe. Baba yetu Mungu unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena ya kuwa hai, ila tuko na huzuni katika familia hii ambayo imesimama hapa leo. E Mfalme wa amani, tunaomba Mungu uweze kufariji ndugu yetu na kumupa nguvu pamoja na sisi, maana hali ambayo imempata inatuguza pia na sisi. Mfalme, wewe ndiyo kiongozi aletaye faraja tu katika maisha ya wanadamu. Tunaomba tuongoze katika shughuli hii ya kusukuma mpendwa wetu katika hali ambayo uliweza kuagizwa ya kwamba mavumbi yatarudi mavumbini. Mungu, Roho wako awe juu yetu. Zaidi ya yote, Mungu ukatupe matumaini na kutuongoza kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuweze kusoma kitabu cha Mwanzo aya yake ya 3 mstari wake ni wa 19. Tunaona ya kwamba baada ya Mungu kuumba mwanadamu, aliweza kuumba ili tuweze kuishi maisha mazuri, tena maisha marefu. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo aya yake ya kwanza na aya yake ya pili, hakuna kifo kiliweza kutangazwa katika hizo maandiko mawili. Lakini tunapofika verse 3 of Genesis, tunakumbana na mauti na tunakumbana na hali ngumu ya maisha. Ndio maana leo kitu kama hii imetendeka. Soma hiyo andiko
Mwanzo 3
3 aya yake ya 19.
inasema, kwa jasho la uso wako
Sasa baada ya wanadamu, Adamu wazazi wetu wa kwanza, kuweza kuasi na kukiuka sheria ya Mungu, wakaguza ama wakala matunda ambayo Mungu aliwaagiza ya kwamba wasile, basi Mungu akaweza kumlaani mwanadamu ama dunia yetu. Kitu ya kwanza akasema, kwa jasho la uso wako utakula.
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
Aha. Sasa hiyo ndiyo ikawa hukumu ya mwanadamu ya kwamba tutakula kwa jasho hadi siku tutakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa sababu sisi ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi.
nayo mavumbini tutaweza kufanya nini?
Rudi
Ndio maana tumekuja leo tuweze kuhakikisha ya kwamba mpendwa wetu ambaye Mungu alikuwa ametubariki naye ameweza kutuacha, na Mungu anasema arudishwe wapi?
Mavumbini.
Mavumbini. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wote ambao wamejumuika nasi kuweza kumsukuma mpendwa wetu. Sasa swali kubwa yenye imetuunganisha hapa, swali ambalo nafaa tuweze kujiuliza sisi ambao tumesimama hapa, sisi ambao tutasimama hapa, neno hili ambalo nahubiri ndio linatufaidi sisi ambao tuko hai. Lakini sasa yule ambaye amekufa kama hivi sasa hivi mpendwa wetu hasikii ni nini tunachokizungumza. Sasa wakati naongea haya maneno ambayo yanazungumzwa katika mkutano huu, ni maneno ambayo yanatujenga sisi ambao tuko hai. Kwa hivyo tujiulize, je, sisi nasi tunajua ya kwamba hali yetu ndio hiyo, lakini ni nini tutapata baadaye, baada ya kufa? Ni nini tutapata? Saidia kitabu cha Mhubiri 9 yake ni ya 5. Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Kwa hivyo hatujakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhubiria yule ambaye ameenda, bali kuhubiria majirani zetu ambao wamekuja kuweza kusindikisha ndugu yetu. Soma andiko.
Kwa sababu walio hai
Biblia inasema kwa sababu walio hai
wanajua kwamba watakufa,
wanajua ya kwamba watakufa. Kwa hivyo sisi sote tunajua ya kwamba tutakufa. Aha.
Lakini wafu
Lakini wafu kama mpendwa wetu hajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
kumbukumbu lao limesauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao na usuda wao imepotea yote pamoja,
na usuda yao imepotea yote pamoja pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
wala hawana tena sehemu katika tena jambo lolote duniani.
linalofanyika chini ya jua.
Hawajui ni nini kinachofanyika sasa hivi. Kwa hivyo ni swali kwetu, baada ya wazazi wetu kuasi, Mungu anasema hiyo ndio njia yetu, na inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sasa swali, kama nimekufa, Je, nitapata uzima wa milele ama hukumu ikikuja juu yangu nitafanyaje? Nitakuwa sehemu gani? Hiyo ndio swali ambayo sisi walio hai tunafaa kuweza kujiuliza. Tunaweza kuhuzunikia huyu, kumbe hata sisi pia wenyewe maisha yetu ya kesho hatujui yatakuwa vipi. Ndio maana sisi baada ya kufa Yesu atakuja na atatufufua. Hebu nisaidie Yohana 5 aya yake ni ya 28. 5 aya yake ya 28, kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, Yohana 5:28, msistajabie maneno hayo,
Ehe. Naam. Yesu anatuambia tusistajabie mambo hayo, kwa maana saa inakuja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini
ambayo watu wote waliomo makaburini kama hawa wapendwa walivyolala hivi na yule ambaye tunamuweka leo.
wataisikia sauti yake,
Biblia inasema wote waliomo makaburini watasikia sauti ya Yesu, na hao watatoka,
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu. Kumbe homework kwetu before tulale katika umauti ama usingizi wa muda, tunafaa kulala tukiwa tumetenda mema. Maana ukilala kama umetenda mabaya, basi utaweza kupata umauti mwingine wa pili, kaburi lingine la pili. Sasa Biblia inasema ya kwamba tuweze kujitahidi na kutenda mema ili tupatikane katika ufufuo wa kwanza ambao ni wa uzima wa milele. Sasa hiyo ndio homework kwetu walio hai. Lakini kwa sasa ningeomba tuweze kusoma kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ni ya 7, kitabu cha Mhubiri, alafu tuweze kuteremsha mpendwa wetu katika nyumba yake. Maana Biblia inasema ya kwamba maiti ama mtu ambaye amekufa lazima arudishwe mchangani, yaani haki yake ni mchanga kwa sasa. Soma hiyo andiko.
Mhubiri 12:7 inasema hivi, nayo mavumbini kuirudia nchi
Nayo mavumbini kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
naye roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Maana katika Genesis Mungu alitengeneza mwanadamu kutoka kwa mavumbi, kisha akampulizia roho yake. Sasa roho ya Mungu ambayo iko katika pua zetu hiyo haikufi, lakini mavumbi ambaye ndio mwanadamu yanakufa. Sasa wakati anakufa kama huyu, roho inamrudia Mwenyezi Mungu, mavumbi yanarudi katika udongo mpaka siku ya Kiyama Mungu atakaporudi ama Yesu atakaporudi, ile roho itatumwa kwa kaburi lake iweze kutenda kufufua mwili ambao uliweza kuzikwa pale. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mavumbi hurudia mavumbini, nayo roho kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa tuweze kupata tena wimbo mwingine tunapomsindikisha ndugu yetu, tunapompa haki yake katika sehemu hii. Ikiwe naimbwa, wahusika watakuja waendelee na shughuli, wimbo ikiimbwa.
Tunaimba
91.
91. Kaa na mimi usiku tena. Naimba. Kaa na mimi usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu. Kifo na kaburi haziumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Amina.
Amen. Haya, nafikiri tumefikia Hatua ambayo ya kuweka sasa ndugu yetu katika mchanga kama Biblia ilivyosema. Nafikiri hatutakula muda sana, na sijui kama kuna jambo lingine ambalo tumeliacha kabla hatujafunika mpendwa wetu. Wahusika, kuna jambo ambalo tumeacha ama tuko sawa kufikia hapo? Tuko sawa. Kwa hivyo ningependa tuimbe wimbo mwingine wakiendelea kuweka mchanga, na tunaamini ya kwamba familia hii kwa sababu ni watumishi wa Mungu, tunaamini ya kwamba matendo ya watoto wachanga yanawafuata wazazi wao. Kwa sababu ni watumishi wa Mungu, tunaamini ya kwamba Yesu atakaporudi siku ya Kiyama, kwa sababu ya matendo ya wazazi ataweza kufufuliwa pamoja nao, tena watafufuliwa katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tutaimba wimbo wakiweka mchanga, alafu tuweze kumalizia hapo na kuomba na kumaliza shughuli hii.
Kuna wimbo ambao
Namba
namba 110. 110. Uko wa wema mlango wazi, Yesu ameufungua na hakuna kufunga, mlango wazi
Wa ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi wazi kwangu, mlango uko wazi, watu waokolewe,
watu maskini na
maskini kwa matajiri wa mataifa yote, mlango ajabu uliachwa wazi kwangu,
wa wazi kwangu,
wazi wazi kwangu,
wanadamu
mlango wazi rafiki kaza mwendo, msalaba
rafiki msalaba uko wazi, amana ya upendo,
mlango wazi ajabu uliachwa wazi
kwangu, kwangu,
kwangu, kwangu, wazi wazi kwangu,
msalaba tutabeba daima na
msalaba daima na furaha,
pendo la Yesu shika
tushika tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi wazi kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nafikiri ya kwamba ni huzuni na ni huzuni tena katika maisha yetu na kwa familia ambayo imepatwa na jambo hili, ila ningeweza kuambia tu ya kwamba ni wakati sasa wa kuweza kumwomba Mungu awape nguvu, maana sio jambo rahisi ambalo linatendeka katika dunia hii yetu. Ni jambo ambalo la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo tunapofunika mchanga hivi, mpendwa ambaye alikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu na Mungu akamchukua tena, basi huwa tunahuzunika sana. Lakini ningependa kusema kwa familia husika ya kwamba Siku itafika ambayo tutaweza kuonana na watoto hao wapendwa wetu waliokufa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 aya yake ni ya 12. Biblia inasema ya kwamba watoto watafufuliwa, maana baada ya dhambi kuingia duniani ilisababisha mpaka watoto wachanga kufa, maana ya dhambi duniani. Lakini katika agizo la Mungu alikuwa amesema ya kwamba mwanadamu utakula kwa jasho lako. Lakini cha kushangaza leo, mtoto ambaye hajakula hata jasho lake amerudi mchangani. Ina maana ya kwamba dhambi hiyo ambayo wazazi wetu walitenda na laana hiyo ilikuwa kubwa kiasi kwamba inachukua mpaka watoto ambao hawajakula jasho lao. Soma hiyo andiko.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
Sasa siku ya Kiyama, kama vile tumemaliza jukumu hili ama ishu hii ya kumweka ndugu yetu katika mchanga, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu atakaporudi wataweza kufufuliwa wafu wakubwa kwa wachanga, alafu
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
watasimama mbele ya kiti cha enzi
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vitaweza kufunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Ehe. Naam. Basi unaweza ukaachia hapo. Kwa hivyo wafu wakubwa kwa wadogo wataweza kufufuliwa pia siku ya Kiyama. Si ya kwamba hii ndio mwisho ya safari ya mtoto wetu ambaye tunamweka mchangani. Hapana. Iko siku tuwe na matumaini ya kwamba iko siku tutaweza kuonana nao wakati Yesu anarudi. Wafu watafufuliwa, lakini vitabu zitafunguliwa, na tunaamini ya kwamba familia hii ni cha Mungu na vile vile ni watu ambao wamekuwa wakihusika sana katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba tayari jina la mpendwa wetu limeandikwa katika kitabu cha uzima kulingana na matendo ya wazazi wao na uaminifu ambao wako nao. Kwa hivyo msiwe na huzuni, ndugu yangu Mutisya na mama yetu, bali naamini ya kwamba iko siku utaweza kupata furaha tena utakapomuona mpendwa wako ambaye ulikuwa tayari umeanza kumpenda na kumbeba katika mikononi mwako. Iko siku ambayo tutaweza kuwa naye na mtaishi nao milele na milele, siku ambayo Mungu ataweza kurudi. Na hiyo ndio safari yetu, na hakuna vile tunaweza kufanya, hakuna otherwise. Hakuna mwanadamu anaweza kuepuka kifo kwa sasa. Kwa sasa lazima tukubali matokeo na lazima tuvumilie, ila tuwe na matumaini na kutenda mema ili tuweze kuonana na wapendwa wetu ambao wametuacha katika ulimwengu mpya ujao, ulimwengu ambao hautakuwa na machozi, hautakuwa na shida, wala hautakuwa na maumivu tena. Kwa sasa nawaombea tu Mungu awajaze nguvu na awape uwezo wa kustahimili huzuni hii ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo, kwa sababu tumeshamrudisha kwa mchanga kama vile Mungu alivyosema, tumempa haki yake marehemu, basi tutaweza kuomba alafu tuwe wenye kumalizia hapo, na kama kuna mtu ako na jambo ataweza kuzungumza baadaye. Tuamini na tuombe. Baba, tazama mpendwa wako ambaye ulibariki katika familia hii ya mtumishi wako, tena Mungu ambaye umeweza kumchukua. Mfalme, tunamkabidhi mikononi mwako na tunaamini ya kwamba sasa ameweza kupumzika kama ulivyosema katika maandiko yako matakatifu ya kwamba mchanga utarudia mchangani. Mungu, sisi tumesema tumefanya kama ulivyosema. Tunaomba Mungu, kilichosalia ni kuwapa nguvu wapendwa wahusika na wazazi wake, wape ujasiri ili waweze kuwa na tumaini la kuweza kuishi na kupata tena zawadi nyingine kutoka kwako, maana ni watumishi wako. Mungu alikuwa ni zawadi kwao. Naamini ya kwamba wewe ni Mungu wa kupeana zawadi na zawadi. Tunaamini ya kwamba bado utaleta zawadi nyingine ya mtoto mwingine ambaye ataweza kuwapa furaha katika familia yao. Mapenzi yako yatendeke kwenye familia hii kama upendavyo. Zaidi ya yote, Mungu, kumbane pia na upatane pia na mahitaji ya watu wanaopitia hali kama hii, wazazi wanaopitia changamoto kama hii, na watu wote. Mfalme, patana na mahitaji yao. Kwa sasa Mungu, tunaomba uweze kutukumbuka na mkumbuke pia mtoto huyu, ili siku ya Kiyama atakapopatana na wazazi wake waweze kufurahia. Zaidi ya yote, tumemaliza shughuli hii na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ako na jambo, naamini ya kwamba tumeweza kumalizia hapo hii shughuli. Sasa kama kuna mtu ako na jambo labda la kusema, basi anakaribishwa, alafu tuweze kuondoka.
Pia ningeweza kusema